Naam, taarifa kubwa mchana huu tunaambiwa kwamba katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio kushiriki mkutano mkubwa kabisa wa BRICS. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio amewasili Urusi kuhudhuria mkutano wa kilele wa BRICS, ziara yake ya kwanza nchini humo baada ya zaidi ya miaka miwili, hatua ambayo Ukraini imeikosoa vikali. Mkutano huu ni jukwaa kubwa la kidiplomasia tangu Urusi kuivamia Ukraini mwaka wa 2022, ambapo Rais Putin anataka kuonesha kuwa juhudi za kuitenga Urusi kimataifa zimegonga mwamba. Viongozi takriban 20 wakiwemo China, India, Uturuki pamoja na Irani wanakutana Kazani kujadili mfumo wa malipo ya kimataifa na unaoongozwa na BRICS pamoja na mzozo wa Mashariki ya Kati. Moscow inaliona jukwaa hilo ni kama mbadala wa mashirika ya kimataifa ambayo yanaongozwa na Magharibi kama G7 na msimamo ambao unaungwa mkono na Rais Xi Jinping. Nakwambia katika mazungumzo ya pande mbili siku ya jana pamoja Xi Jinping pamoja na Waziri Mkuu wa India Modi, Putin alisifu uhusiano wa karibu kabisa wa Moscow pamoja na ushirikiano wa kimkakati pamoja na washirika wake. Xi Jinping alimsifu Putin kwa uhusiano wa kina kabisa pamoja na China, akisema kwamba umeleta msukumo mkubwa katika maendeleo pamoja na kuboresha nchi hizo mbili katika ulimwengu huu wenye vurugu. Putin alisema kwamba anauona uhusiano kati ya Beijing pamoja na Urusi kama ni msingi wa utulivu wa kimataifa pamoja na ushirikiano wa Kirusi pamoja na Kichina katika masuala ya dunia ni pamoja na sababu za kuleta utulivu katika uwanja wa kimataifa. Alisema kwamba tunakusudia kuongeza uratibu zaidi katika majukwaa yote ya kimataifa ili kuhakikisha usalama wa dunia pamoja na utawala wa haki, alimwambia mwenzake Xi Jinping. Viongozi hao watafanya kikao leo hii Jumatano, ambapo wanatarajiwa kusikiliza jukumu la BRICS katika kuimarisha kile ambacho Moscow pamoja na Beijing zinakitaja kama ni mpangilio wa ulimwengu katika pande nyingi. Putin atafanya mazungumzo ya pande mbili pamoja na rais wa Iran Masoud Pezeshkian pamoja na rais wa Venezuela Nicolas Maduro, pamoja na kukutana na rais wa Uturuki Erdogan ambaye anajitahidi kujumuisha kama mpatanishi kati ya Urusi pamoja na Ukraini, huku akiendeleza mahusiano mazuri kabisa pamoja na Moscow licha ya kuwa ni mwanachama wa NATO. Wanasema katibu mkuu atakutana pia na Putin siku ya kesho Alhamisi kujadili mzozo wa Ukraini kulingana na Urusi. Kiev imekosoa ziara hiyo ikisema kwamba katibu mkuu huyo alikataa mwaliko katika mkutano wa amani wa Uswizi, lakini amekubali mwaliko wa Kazani kutoka kwa Putin ambaye anamuita ni mhalifu wa kivita. Msemaji wa katibu mkuu huyo amesema ziara hiyo ni sehemu ya ushiriki wake wa kawaida kwenye mashirika muhimu na inampa nafasi ya kuimarisha misimamo yake kuhusu mzozo wa Ukraini pamoja na masharti ya amani pamoja na haki. Waziri Mkuu wa India Modi akijitambulisha kama ni mpatanishi ametoa wito wa kumalizwa haraka kwa mzozo wakati wa mazungumzo pamoja na Putin siku ya jana, na akisisitiza kuwa India inaamini mizozo inapaswa kutatuliwa kwa amani. India imekuwa ikiunga mkono Kiev kibinadamu bila kulaani wazi hatua za Moscow, huku Urusi ikiendelea kusonga mbele mashariki mwa Ukraini na kuimarisha mahusiano pamoja na China, Iran pamoja na Korea Kaskazini. Rais Putin amewaambia wajumbe katika mkutano wa BRICS siku ya leo kwamba zaidi ya nchi 30 zimeonyesha nia ya kujiunga na kundi hilo. Putin amesema kundi hilo litajadili upanuzi wake katika mkutano huo huku wakizingatia umuhimu wa kudumisha ufanisi zaidi. Wakati hayo yakiwa yanaendelea kule nchini Urusi, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa Marekani imesema kuwa ina ushahidi wa kutosha kabisa kuwa wanajeshi wa Korea Kaskazini wako nchini Urusi. Waziri wa Ulinzi wa Marekani Lloyd Austin amethibitisha kuwa upande wa Marekani una ushahidi wa kutosha kabisa kuwepo kwa wanajeshi wa Korea Kaskazini nchini Urusi. Hapo awali, huduma za kijasusi za Korea Kusini zilichapisha picha za satellite ambazo kwa maoni yao zilithibitisha kwamba wanajeshi wa Korea Kaskazini tayari walikuwa wamewasili katika vitengo vya Urusi katika mashariki ya mbali na hivi karibuni wanaweza kutumwa katika vita nchini Ukraini. Rais wa Ukraini Zelensky pia alisema hayo.
Korea Kusini imesema kuwa DPRK tayari imeanza kutuma wanajeshi vitani nchini Ukraine. Kinachojulikana, mkuu wa Pentagon amesisitiza kuwa hana habari kuhusu ni kazi gani jeshi la Korea Kaskazini linapaswa kufanya. Kuna ushahidi kwamba kuna wanajeshi wa Korea Kaskazini nchini Urusi, Austin aliwaambia waandishi wa habari wakati katika ziara yake ya Roma aliponukuliwa na Reuters. Wanafanya nini sasa huko sisi hatujui. Anasema tunahitaji kupata undani wa hayo yote. Hapo awali gazeti la Marekani la Wall Street Journal limeripoti kuwa Moscow pamoja na Beijing zimekubali kutuma takriban wanajeshi takriban 1000 wa Korea Kaskazini nchini Urusi ambao watapata tafriba ya vita halisi dhidi ya Urusi pamoja na Ukraine. Na kulingana na chapisho hilo, wakati wanajeshi hao wako mbali na mstari wa mbele, wanapokea habari kuhusu vifaa, mbinu pamoja na mwenendo wa kivita vya kisasa pamoja na drone. Viongozi bado hawajatoa maoni kuhusu ripoti ya Wall Street Journalism. Hayo ambayo yanaendelea huko, mpenzi mtazamaji, tuyache kidogo, turudi katika upande wetu huu wa bara la Afrika na moja kwa moja twende paka pale Tunisi, ambapo tunaambiwa kwamba rais wa nchi hiyo Saied ameapishwa kwa muhula wa pili. Rais wa Tunisia Kais Saied ameapishwa kwa muhula wa pili kufuatia mwezi mzima wa ukandamizaji pamoja na msululu wa kamata kamata ya wapinzani wa kisiasa. Wiki kadhaa baada ya kushinda tena uchaguzi kwa asilimia 97 ya kura, profesa huyo wa zamani wa sheria mwenye umri wa miaka 66 katika hotuba yake ya kuapishwa ametoa wito wa kile ambacho amekiita ni mapinduzi ya kitamaduni ili kupambana na ukosefu wa ajira, vita dhidi ya ugaidi pamoja na kuangamiza ufisadi. Saied amesema katika hotuba yake kwa bunge la Tunisia kuwa lengo ni kuijenga nchi ambayo kila mmoja anaweza kuishi kwa heshima. Anasema kwamba kushindwa kwa Saied katika uchaguzi wa Oktoba 7 anakuambia kumejiri baada ya muhula wa kwanza wenye misukosuko mnapo, anakuambia lilivunja bunge la nchi hiyo na akaahidi kwamba kuandika katiba mpya ambayo imeidhinisha baada ya wimbi la mapinduzi ya umma ambalo lilipiga ulimwengu wa Kiarabu na kuwafunga jela wakosoaji wake wa kisiasa, vyombo vya habari, biashara pamoja na asasi za kiraia. Na pale Kongo, Angola imeituhumu M23 kwa kukiuka usitishaji wa mapigano. Angola imewatuhumu waasi wa M23 ambao wanaungwa mkono na Rwanda kwa kukiuka makubaliano ya kusitisha mapigano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa ambayo imechapishwa katika serikali ya Angola imesema udhibiti katika mji wa Kalembe siku ya Jumapili ambayo imepita, vikosi vya M23 ni kiukaji wa haki pamoja na mpango wa kusitisha mapigano. Taarifa hiyo ambayo imeongeza kuwa serikali ya Angola inapinga na inalaani kabisa vikali vitendo hivyo vya uhasama ambavyo vinakiuka juhudi ambazo zinaendelea za kutafuta suluhisho la kudumu katika mzozo huo. Makubaliano ya kuweka chini silaha kati ya Kongo pamoja na waasi hao yamekuwepo tangu mapema Agosti kufuatia mchakato wa upatanishi ambao unasimamiwa na Angola, lakini makabiliano ya Jumapili kati ya M23 pamoja na wapiganaji ambao wanaunga mkono serikali yamejikita kwa wazalendo katika mji wa Kalembe pamoja na mkoa wa Kivu Kaskazini yalivunja mpango huo. Ni hayo tu mchana huu hapa, mpenzi mtazamaji, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi ambazo nakuwa nakukusanyia na kukuletea hapa hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV.